Asante. Nafikiri kesho tuna mchezo. Kwa sasa hivi kwenye ligi hakuna mchezo rahisi. Ni mchezo migumu kwa sababu ligi inaenda mwisho. Kwa hiyo ligi inaenda mwisho, kila mtu anapambana ili baada ya mchezo aone yuko sehemu gani. Kwa hiyo tunajua kesho tutakuwa mchezo mgumu. Tumetoka kucheza mchezo mgumu Dar es Salaam, tumerudi jana mapema tu alfajiri. Kwa hiyo nafikiri jana tumetrain kidogo na leo tutajinyoosha kidogo ili kuweka miili sawa ya wachezaji ili kesho waingie na nguvu ya kuweza kufanya kazi ili tuweze kupata pointi tatu. Kikubwa kwanza tunashukuru tulipata pointi moja, ilikuwa sio mchezo rahisi, mchezo mgumu, na vijana unaosema tunawatumia sasa hivi ndio mpira ulivyo sasa. Mpira unajua unachezwa na vijana. Mpira sasa hivi si unajua mpira lazima ukimbie sana. Kwa hiyo lazima ukimbie sana, unahitaji energy kubwa ya kutosha. Kwa hiyo vijana nafikiri ni watu sahihi. Kikubwa ni kuwaamini na kuwapa muda, kwa sababu huwezi ukawategemea kwa mara moja. Taratibu taratibu wanaingia, wanapopata uzoefu ndo watakusaidia mbele. Hicho ndo kikubwa. Swali lako ya pili, naiona wapi Dodoma Jiji? Bado tuko vizuri. Nafikiri bado kuna michezo hapa na tunashukuru kwanza tulichokipata, kwa sababu kama ushukuru hicho ulichokipata, kuna wengine huko hata pointi 20 hawajafika. Unaona eh? Kwa hiyo unashukuru ulichokipata, Mungu amekuwezesha. Kwa hiyo ni kikubwa kupigana ili kuweza kupata pointi zaidi.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Dodoma. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tulishafanya maandalizi tangia kipindi kile cha mapumziko, tulifanya maandalizi ya kutosha ya mechi zetu hizi tatu mfululizo. Kwa sisi kwa upande wetu tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, na pia sisi kama wachezaji tunatambua tuna mchezo mgumu kesho dhidi ya KenGold ambao tunajua sio mchezo rahisi, utakuwa mgumu, lakini yote kwa yote tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Pia tunapenda kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo muhimu pia kwao na kila mtu ambaye yupo Dodoma. Kwa tunaomba tuwajitokeze kwa wingi, waje watusapoti ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tunaamini hatutawaangusha, watafurahia kuwepo kwao kesho. Asante. Sisi kwa upande wetu, mimi kama nahodha pamoja na wachezaji wenzangu, kwanza huwa tunapenda kuongea wenyewe mara kwa mara. Unatafuta mtu mmoja mmoja, tunashauriana, tunaongea, tunaweka mikakati ya kila mechi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuna mikakati mizuri kwenye kila mchezo, na hata mchezo wetu wa kesho tumeitana baadhi ya wachezaji, tumejaribu kuongea nini tunataka, mchezo wa kesho kuna umuhimu gani kupata, umeona. Kwa hiyo tunakaa wenyewe tunaongea, tunashauriana na mwisho wa siku ndio hivyo tunatiana morali. Kwa hiyo ndo mpaka inafikia mchezo kama vile unaona tunaingia tukiwa tuna morali ya hali ya juu, kwa sababu tunaongea na kila mtu anajua majukumu yake na kila mtu tunamueleza, bwana kesho lazima ufanye 1 2 3, bwana leo kuna 1 2 3. Kwa hiyo lazima ujitoe kwa ajili ya timu, umeona eh. Kwa hiyo tunaongea sana kwa sana na tunajitia wenyewe morali. Ndio maana unaona kila mtu anapata nafasi anapambana, anapambania timu kuhakikisha anafanya vizuri.